2 seconds every
Okay, basi ni kama ifuatavyo tena katika sehemu ya 48.
time I too cost.
Bila kusahau pia niko na mzee mzima anaitwaga James ma DVD kutokea pale ndani ya Mbeya, mitaa hapo Kabwe kama kawaida.
Make I see my mama smile that
Series zote kali zinapatikana pale, unapata mpya na zile za zamani.
go, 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 lobby, go, go, one B,
Bila kusahau single movie kali kabisa pia unajipatia pale, memory card, flash disk, card reader, DVD MT, CD MT pia unapata pale, lakini pia bila kusahau zile bongo movies.
lobby, go,
Aha.
go, go, lobby, go, go. Ooh, they me say she like to dance a zonto, I don't like make you conto. Baby girl, you the mommy, you don't know.
Ujamaa hapa ni mkali wao kinoma noma, ni mkali kati ya wakali. Basi ni pale pale Kabwe, wanasema ni ile barabara inaendayo Soweto, ng'ambo ya barabara katika mkono wako wa kushoto, katika mkono wa kushoto naangalia hapo nakuta bango kubwa chata ya maana.
You don't know. You mad for
Yes, sir, basi namba yake ya simu
for your matter, mo fo, fo,
ni hapo 0758057061.
fo, fo,
Kwa tarusha mpata mzee mzima bila kupoteza time, tuzidi kwenda mbele tena katika sehemu hapa nyingine ambayo ni 48.
fo, fo.
Skills DJ ndani ya nyumba hapa, twende sambamba kutokea The Industry Movies Production YT for really. Sasa kama tulivyoona picha zikasambaa kila kona ya mtaa, kila kona ya soko. Hawa watu wawili wanatafutwa, baba na binti yake, Joh Ingioni pamoja na Malikia. Kuna mtu mmoja akaziona hizi taarifa pa huyu jamaa basi anamfahamu Prince moja kwa moja. Taarifa hizi hapa leo namletea Prince. Prince naye pia anatafutwa, ni mtu ambaye anajificha. Sasa hivi amekuwa tu ni mtu wa kulewa, piga pombe balaa, amekuwa kalevi, kuwa mlevi wa hatari. Mheshimiwa, uko hapo ndani? Bwana huyu ana habari moto moto kutoka huko mtaani. Wewe ambacho unafanya hapa?
술동무라도 되기 위해서.
Umekuja hapa kunipatia company labda?
좋다.
Hapana, ni salama.
쓰레같이
Basi mimi pombe nimemaliza. Kwa hiyo tutoke pamoja.
나가자.
Nimesema bwana niachie.
지금 도성이 발칵 뒤집혀.
Basi Hanyang sasa hivi kuna majanga.
조홍견 일가가
Joh Ngioni pamoja na familia yake wanatafutwa kwa kufanya uasi. Nini ambacho tunazungumzia? Turudi upande wa pili. Huku ni Hanyang sasa. Binti hataki chochote kile.
마, 차입니다.
Sasa bibie, hii chai hapa inaenda kupoa.
시켜주는 차라 하니 한
Sasa tafadhali mjaribu kuitumia kabla haijapoa.
구나.
Binti asema mimi sihitaji chochote, sina mna chochote. Kwa hiyo hii chai sihitaji, itoe.
예.
Sawa. Haya. Huyu ni kijakazi ambaye sasa hivi anamwangalia binti, japo sio official, yani si wa kwake maalum kabisa, ila ni mtu ambaye anamwangalia kwa karibu zaidi. Binti bado na mawazo. Tukio la mwisho alishuhudia jinsi Yoli alivyokuwa akilia na kusema mwisho kabisa Baek Jeyang amejiua kwa sababu yangu, na baadaye binti akamsaidia yeye,
백자영배가 숨을 끊으셨대요. 여러 감사했어요.
na binti akasema nashukuru sana kwa kila kitu. Baadaye binti alikuja kufahamu ukweli kwamba dada yake ni mtu ambaye alipoteza maisha, akashuhudiaga pia kifo cha baba yake, na mwisho kabisa mama akasema na furaha kwa kukupata wewe, lakini utakapoingia tena katika hatari, basi mimi hapa sitoweza kuishi.
이 어민 찾은 것으로 주면 난
Binti akafikiria sana, akaona watu wake wa karibu wote wameingia kwenye matatizo kwa sababu yake. Sasa wengi watapoteza maisha kwa sababu yake, lazima ajue namna ya kufanya. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu yake. Wa kwanza ambaye akapoteza maisha ni Yoli, wa pili ni baba na dada pia.
궁전을 차지하고 부원군이랍시고 그게 말
Tunasema kitu gani? Msaliti alikuwepo hapo katika jumba la kifalme, yule malkia.
잡힐 것이
Ndio maana yake. Lakini muda si mrefu ni kwamba watakamatwa, waasi wale watakamatwa.
하게 될까요?
Na inamaanisha kwamba nafasi ya malkia itakuwa tupu.
안택령을 내리겠습니까?
Labda uchaguzi utafanyika.
괜히
Bwana anasema uchaguzi hautofanyika, lakini labda mfalme anaweza akamfanya Lady Hong akakamata nafasi ya malkia.
않을까
됩니다.
Maana anasema hapana, haiwezekani.
무슨 수를
Lazima tumzuie asifanye kitu kama hicho. Ndio, lazima tujue namna ya kufanya.
것입니까?
Nafasi ya malkia iko tupu.
아끼던 궁녀가 죽고 상심이 크신 마마께서 식음을 전폐하셔서.
Basi naomba niseme kwa kuwa Lady Hong sasa hivi hatumii chochote. Kwa hiyo umeshindwa kabisa kumpatia ile dawa ambayo nilikupatia.
익모초를 아직
예, 마마.
Anasema ndio mheshimiwa.
일단 그건 됐어.
Basi sahau sasa kuhusiana na hiyo kazi.
했던 역할.
Sasa hivi nataka uwe kijakazi wake, ukamata nafasi ya Yoli.
를 찾지 않게 살가
Yoli huyu sasa yupo? Labda sasa hivi atakuwa anatafuta kijakazi mpya kabisa.
일을
Kwa hiyo nataka utumie nafasi hii hapa kuwa karibu nayo, sawa? Chochote kile ambacho utakachofanya basi ni kwamba yani chochote ambacho utafanya uniletee.
수한 것이지.
Niripotie chochote ambacho atakachokifanya malkia. Sawa, niripotie. Akampatia pete hii hapa, ni pete ya gharama. Kila mwezi atakuwa akipatiwa mshiko pesa. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo hapa atakuwa ni kijakazi wa malkia, yani kijakazi wa Lady Hong, lakini pia atakuwa ni mpelelezi.
입니다.
금사 상의할 것.
Basi baadaye binti alikuja kuzungumza na bibi.
조 모략으로 너의 가문의 모든 책임을
Bibi anasema kwamba tulikosea kuilaumu familia yako kumnyonga baba yako, kumbe mwanzilishi alikuwa ni Johangioni.
나가 아닌 중전의 자리를 되찾아야지.
Basi ile nafasi ya malkia unaweza sasa kubaki nayo wewe, yani kama ukitaka, ile nafasi iko tupu inakusubiria. Paulo wa pili, bwana ni mbishi kweli kweli, amekataa kusema mambo mengine mengine ambayo anajua kwamba Johangioni yuko wapi. Ghafla mfalme anafika, bwana anapatiwa adhabu, aseme kwamba Johangioni ameenda wapi, kwa sababu hapa si mtu karibu wa Johangioni, kwa hiyo lazima atakuwa anajua Johangioni yuko mtaa gani. Ghafla anafika mfalme. Mfalme akamwangalia Unyamera, ni mbishi, amekataa kabisa kusema chochote kile kuhusiana na Johangioni.
가까이 다가가지 마시오.
Mfalme, usimsogelee huyu jamaa, huyu jamaa ni hatari kweli kweli.
조홍견은 지금 어디?
Sasa Johangioni yuko wapi kwa sasa?
너라면 짐작가능.
Wewe lazima utakuwa na wazo, yaani utakuwa ukijua kwa sababu ni mtu wako karibu. Yuko wapi?
조홍견에게 충성.
Wewe unataka uwe kijakazi mkarimu kwa Johangioni mpaka siku nakufa?
이놈!
Wewe unathubutuje kuonyesha adabu hiyo?
안전이라고 감히!
7살 배의 아이가 다치면 형은 그
Anasema mtoto wa miaka 7 ambaye aliumiaga, basi mama yake ni mtu ambaye alikuwa akimfanya ndivyo sivyo. Mimi ni mtu ambaye sikuwa na mama, lakini mtu ambaye alinisaidia mimi alikuwa ni Johangioni na alinilea, na binti yake alikuwa ni mtu ambaye ananipatia mimi chakula kwa mikono yake miwili.
고사리 같은 약을 발라준다.
Ile familia ilikuwa ni familia ambayo inanilinda mimi na kunilea mimi vizuri. Kwa hiyo nilikula kiapo kama nitaitumikia. Akamwambia, kwa hiyo wewe ulifanya ishi hapa kwa sababu ya mapenzi, si ndio?
더냐?
Bwana anasema sitakuwa tayari kujibu swali lolote. Akang'ata ulimi. Chi.
죄 다시 재갈을 물려라!
Bwana we. Bwana anang'ata ulimi mzee. Sasa. Jamaa ana roho ngumu huyu. Haya. Hataki kabisa kusema chochote. Sasa Johangioni
대표님 되는 대로
huyu hapa anasema lazima wote tuondokeni ndani ya Joseon.
까지.
Muda si mrefu boti itafika hapa. Kwa tutachukua ni boti, tutaondoka, tutaelekeeni China. Bwana kumbe ana mpango wa kusepa aende China mzee.
마마, 안녕하세요?
Mheshimiwa, upo salama? Upo sawa?
별이야, 있어.
Ndio Lia. Kuna favor ambayo nataka nikuombe, msaada fulani.
세요.
Ndio, unaweza kuniomba chochote.
드릴게요.
Mimi nitafanya chochote kile.
왜
Anasema pale nyumbani pale tulipoondoka, pale karibia na chumbani kwangu kwenye ule mlango, basi kuna kitu ambacho nilishindwa kukichukua.
문갑에 뛰지 못하고 그것까진 했을 거야.
Labda askari hawajakichukua.
좀
Sasa hicho kitu unaweza kwenda kuniletea?
그게 요?
Ni kitu gani hicho? Kijakazi akauliza.
어머니 유품
Binti asema ni kitu ambacho nilipatiwa na mama yangu, kitu cha usalama, ulinzi,
인정도.
놈은 행방에 대해 입을 테니 의미가 없어.
kisu fulani. Wakati huo pande pili,
하면 죄인들의 처분은 어찌할까요? 저들뿐 아니라
Johangioni imekuwa ni ngumu sana kumpata.
마땅
Wamempatia adhabu jamaa wakiamini kwamba labda atasema ukweli wote, lakini imekuwa ndio hivyo.
는 살생을 저지른 대역죄인인 개평
Anasema huyu muasi ambaye ni Gang Pyongi basi ni mtu ambaye aliua watu wengi sana.
그로 옮겨 부사 민 확인선에 유배형을 내릴
Sasa nitakuwa jinyonge mwenyewe. Kitu ambacho kitatakiwa ni kwamba akatwe kichwa, achinjwe haraka sana, na wale watu ambao walikuwa karibu kabisa na Johangioni watolewe pia katika nafasi zao, nao pia basi wachinjwe, wapambe wa Johangioni.
이거 대 괜찮으시겠습니까?
외척이라 하여 벌의 예외를
Anasema kwa sasa basi nachoangalia mimi ni usalama kabisa katika jumla ya kifalme. Kwa hiyo yule Gang Pyongi atachinjwa, lakini pia na baadhi ya wapambe, watu wa karibu kabisa ambao walikuwepo na Johangioni. Kama huyu hapa amekuja sasa kwa bibi, Anasema naomba nisaidie mimi.
도와주십시오. 누님
Huyu alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na John Gion, kwa anatolewa katika nafasi yake na anaenda kuchinjwa yeye pamoja na wenzake wengine. Sasa naomba msaada kwamba asitolewe kwenye nafasi yake na wala asiende kuchinjwa.
아니요, 마마. 습니다. 의견이
Anasema sasa mimi ningejuaje? Nilikuwa sifahamu chochote kile kuhusiana na John Gion. Kweli kabisa nilikuwa ni mbea wa John Gion, lakini nilikuwa sijui chochote jamani.
힘없는 가문이나 좀 일으켜보고자
Mimi nilikuwa tu ni mtu ambaye niko karibu kabisa na John Gion. Nilikuwa nikijipendekeza ndio, lakini nilikuwa sifahamu chochote kile mimi. Sasa naomba nisaidie.
살려주십시오.
Naomba nisaidie mimi tafadhali. Nakuomba.
일단 처벌을 받게 한 기회를 봐서
Unaenda kapatiwa tu adhabu. Mimi kwa kweli sina msaada na wewe.
따로 주청을 드려보.
Mimi nitajua namna ya kuongea na mfalme, lakini kwanza kabisa lazima unyang'anywe nafasi yako. Basi Yang Pyongi pamoja na wale vijana ambao aidha watu ambao walikuwa karibu kabisa na John Gioni, mwisho kabisa wanachinjwa. Hususan huyu hapa ambaye anaitwa Yang Pyongi, unachinjwa mbele ya umati wa watu, iwe kama mfano kwa watu. Basi ana yuko huyu mchinjaji mwanangu, che, hiyo panga kwanza ni shida. Unachinjwa mzee. Jamaa anakumbuka tabasamu la binti, alikuwa akimpenda sana mtoto wa kike se. Kuna baadhi ya mambo ambayo anakumbuka. Anaenda kufa huku akimkumbuka mtoto wa kike. Mwamba anakufa na utamu wake, anakufa na mapenzi yake kuwa hakusema chochote. Mwisho kabisa panga ni kubwa, bonge la pampam. Alichinjwa pale pale mzee. Che. Pale pale. Basi
행여 이 할미의 친정일로 내게 마음 쓸 것
bibi anasema haina haja ya kuwa na hofu na mimi, huenda kwa sababu ya ndugu zangu. Hapana, usijali.
없어요.
Kumbe wale ambao walikuwa wako karibu kabisa na Joe Hengioni ni ndugu wa bibi. Kwa hiyo bibi alimtaka mfalme asijali, huenda eti kwa sababu ametoa adhabu kwa ndugu zake asijali.
바꿔요.
Kwa sasa hivi ile nafasi ya malkia iko tupu.
조흥
Sasa
복권시켜.
mama anasema lazima malkia awe Lady Hong, tumpatie nafasi hii, tumrudishe katika nafasi ya umalkia.
길기조가
마마, 며칠째 처소 안에만 계시고 가?
Sasa mheshimiwa, haujaondoka eti katika chumba chako hizi siku kadhaa hapa. Sasa utakaa tu hapa ndani bila hata kwenda kutembea tembea.
오늘 다녀가셨습니다.
Chifu wangu amekuwa ni mtu ambaye anakuja kuja hapa akisema kwamba mfalme ana wasiwasi na wewe.
그래서 신경을
Sasa jaribu hata kutembea tembea kwenda hata kupunga upepo.
산책이라 마.
Sasa hivi mwezi upo umetoka. Labda unajua wapi sehemu ambapo mfalme alipo.
신지 않느냐?
뭘
Basi mfalme huyu hapa.
대왕 대비 마마께서도
Mfalme naye pia anawaza ya kwake.
숙이 마마를 복권시키면 되지 않겠사옵니까?
Basi huyu kijakazi anasema sasa hivi kilichobaki ni kumrudisha Lady Hong awe kama malkia.
가면 누명을
Ndio kitu ambacho kimebakia, na kingine ni kusafisha jina la Kang Inso, yani jina la babake na bibie. Ghafla anakuja malkia.
숙이 마마
Binti amewaza sana. Watu wengi wanakufa kwa sababu yake, wengi wanapata shida kwa sababu yake. Sasa kuna kitu ambacho anahitaji kufanya. Basi alisogea kwa mfalme, ana kitu cha kumwambia mfalme, japo ni usiku. Mwezi unang'aa kweli kweli, mwanga ni wa kutosha.
개야,
Ni kwani basi umekuja nje na kati kuna baridi?
구하여
Binti asema ni kwa sababu nimesikia kwamba tulikuwa hapa
대왕대비 마마께서 복권을 말씀하셨지.
na bibi amesema kwamba mimi hapa nipate nafasi malkia, si ndio eh? Na ndio maana unazidi kupata wasiwasi.
네가 중전으로 복권돼
Jamaa anasema utakaporudi kama malkia, basi utaishi kama Inki kwenye maisha yako yote.
아닌 가야. 네게 그걸
Utatumia jina la dada yako.
야
Sasa mimi nini ambacho nitafanya?
전하,
Binti asema mfalme, mimi hapa
저는 언니를 죽인 범인을 찾기 여기까지 왔습니다.
nimekuja hapa, ilikuwa nia ya kumtafuta mhalifu, mtu ambaye alihusika na kumuua dadangu.
죄값을 돌려주지 못했지만
Na kweli kabisa nimempata mhalifu, lakini bado mhalifu haja kamatwa, ila ukweli tayari ushafahamika na mhalifu muda si mrefu atakamatwa.
곧 잡힐 테고요.
못했다.
Mfalme anasema ndio, lakini bado sijasafisha jina la babako.
어머니가
Binti anasema kwa kweli mimi hapa na hofu kuhusiana na mamangu.
생사도 모른 채 지난 10년을 떨어져 지냈습니다.
Mimi ni mtu ambaye niliishi na mama yangu kwa miaka 10 pasipo kujua nini kinachoendelea. Mfalme anasema useme kitu kama hicho, ishia hapo hapo.
궐을 나가 조용히
Mimi nahitaji kuondoka hapa katika jumba la kifalme na nikaishi na mama yangu kwa utulivu.
살고 싶습니다.
Nikaishi kama Inbo, nahitaji kwenda kuishi na mama yangu. Kwa hiyo nimegundua kwamba pindi nilipompoteza Yoli Basi mimi pia ndo sababu.
뭔가 다
Sihitaji pia watu wengine wapate matatizo kwa sababu yangu. Sihitaji watu wengine waumie kwa sababu yangu. Kwa hiyo njia pekee ni mimi hapa kuondoka, kuachana kabisa na mambo.
하루하루입니다. 또 들키게 될까 두렵고 모두를 속이는 게 버겁습니다.
Na tena na hofu kabisa na wasiwasi, huenda watu watakapofahamu ukweli kwamba mimi hapa nilikuwa nikiigiza nikijifanya kwamba ndiye malkia wa mwanzo, basi itakuwa ni hatari. Mfalme anasema nitakulinda. Binti anasema kivipi? Je, anasema nitakulinda?
제가 언니의 쌍둥이 동생이
Binti anasema watu watakapojua kwamba mimi hapa ni pacha wa dada yangu Nki, basi huenda wewe hapo pamoja na wale ambao ni watu wangu wa thamani wengi watapata shida kwa sababu yangu.
모두 대로 다시 될 겁니다.
Sasa kabla mambo yote hayajatokea, kabla watu hawajafahamu ukweli, basi mimi nahitaji kuondoka mapema tu, nahitaji kujitenga.
이곳을 떠나는 것만이
Naomba niruhusu mimi niondoke katika jumba la kifalme.
나 모두를 지키는 유일한 방법입니다.
Itakuwa ni njia pekee ya kukulinda wewe pamoja na mimi. Naomba mimi niondoke, niruhusu. Ese. Binti anahitaji kuondoka katika jumba la kifalme mapema tu, kabla ukweli hujafahamika kwamba yeye hapo ni pacha wa malkia, wala si malkia wa mwanzo, bali ni pacha. Itakuwa ni hatari watu watakapofahamu ukweli. Sasa kabla hajajulikana, anahitaji kuondoka mapema. Basi mfalme akaumia sana, hakuwa na namna. Sasa unaona kwamba atafanya kitu gani? Basi binti akawaza kweli kweli. Binti akawaza akawazua, lengo lake ni kuondoka katika jumba la kifalme ili sasa kufanya ulinzi kwa watu itakuwa ni njia pekee ya watu wake wa karibu kubaki salama na watu wengine wasipoteze maisha. Wewe unadhani kwamba inakuwaje mtu mzima kule John John ni wanted. Picha hii tunamaliza muda sio mrefu. I say. Sasa tayari tumeshajua mpango wa binti ni kuondoka na inavyoonekana kwamba mfalme kamruhusu, lakini kishingo upande. Usikose sehemu ambayo inafuata itakuwa ni sehemu ya 49, hapa ni 48. Kama kawaida Jumatatu ijayo basi itakapotoka mwendelezo wa picha hii ni kwamba itatoka mwendelezo pia wa picha ile ambayo inaitwa Mr. Robot Season 2. Basi kwa leo tuishie hapa katika vipande 6, kwa kuwa picha hii vimebaki vipande vichache sana kwenye mtandao. Kwa hiyo wiki hii tukitoa 6, wiki ijayo tukitoa 7, wiki nyingine tukitoa 7, itakuwa imeisha moja kwa moja. Asante na usikose sehemu nyingine tena.